Boycott kanamba unapiga nini hapa? Yokia mwenzako mwambie tricky sana. Young boy, enda pale. Simama pale. Leo umenifanya niamini mtu anaweza mea ndevu kwa magoti. Hizi ni vitu gani unavaa hapa? Wala la. Hati huyu sasa ati ni mtoto wa shule. Sasa umejifanya mtoto, nani babako? Baba. Ona huyu. Simama hapa. Ona, ati mtoto wa shule. Halafu uko na kitambi, kwani umekula homework? Kuja, coach mama hapa. Kuja hapa. Yokia mwambie tiriki sana. Chukua hii box. Eka pale. Pale pale hivyo. Hapo. Hapo tu. I want you to think outside the box. Yeah, hii ndio maisha ya mtoto wa shule. Swali number 1. Slippers ni mbili. Moja inaitwa aje? Kosea. Nipe kiboko. Enda wakusaidie. Slippers ni ngapi? Moja inaitwa, mtu anitafutie nyaunyo. Ile. Lakini at least tumefika shule. Anko yuko hapa tunaweza mdiscuss. Niko tu sure anko hakuenda shule.
Unajua yeye ndiye headmaster leo.
Wapi? Unajua unaweza jua mtu alienda shule.
Uone. Aha.
Ukiangalia anko hivi unaweza tu jua.
Aha.
Juu masomo inafaa kuenlighten mtu. Si ni ukweli?
Mtolee ingine.
Hayuko tumto ati anko. Ati imagine sasa ako Churchill akaenda shule, School of Comedy. Ako hivi na box yake hivi. Anafika hapo kwa shule, anapata kwanza headmaster ni Mr. Bean. Alafu class teacher ni DJ Shiti. I gotta go. Sasa at least hata wewe ungesoma.
Alafu.
Churchill angesoma, junior atakuwa blackboard. Ako wapi? Wala ni ukweli. Hayuko tumudiscuss ndio. Churchill blackboard. Na kwa msicheke blackboard. Ni bahati yake tu amejiajiri. Angekuwa ameajiriwa, kazi ingekuwa kufutwa futwa tu. Leo kama zako mwambie tiriki sana.
Wapi nduru MC Tricky?
Toka hapa. Ati huyo mtoto wa shule. Ah, tabia mbaya, ona kama hii box. Hii tumeiokota tao. Sisi na akina Piento ni akina nani tukaipata. Lakini ukipata kitu ya mtu ameacha usiiguze kwanza. Ndio box kama hii ndio mlikuwa mnapeleka shuleni nayo. Mamako anakufanyia shopping vizuri, anakupagia vitu, mamako anakupenda, unaenda shuleni nayo, unaenda unaiweka vizuri. Halafu kutoka nje kurudi, unakuja unapata kinyangarika fulani kiliamua kushake what your mama gave you. Unafungua box, unapata sabuni iliingia kwa githeri. Na juu kuna kuanga na njaa body, inabidi unakula hiyo githeri tu roho safi. Masaibu ya high school, tukapata box hivi. Kufungua hivi. Kwanza ilikuwa imewekwa kufuri. Piento naye ni nani? Yeye ndio haka wetu. Kakata kufuri. Kufungua ndani, kumbe hata hiyo nyang'ao ilikuwa imefungia key ndani. Juu pepe ya kwanza ilikuwa imeandikwa dichotomous key. Kuangalia hapo hiyo kwa box ndani, kitu ya kwanza Piento anakuanga amecravia ni uniform. Nakwambia Piento akata akapatana na Jesse saa hii, anaweza mnyang'anya hiyo uniform. Piento kitu yoyote imevaa uniform hata kama ni ya jela, anataka kuiwatch tu. Hapo hivyo tao kuna wale watu wa jeshi la wokovu wanavaanga uniform Sunday. So Piento siku moja ameenda akangoja wakianza kumatch. Akakaa tu hapa kwa barabara ana nice venye wana match. Wao wanakuja hivi wakimatch vizuri, wanaenda mbinguni. Akafanya mistake akawhistle, wote wakaangalia hivi. Sunday ikageuka mashujaa day. Piento kametulia hapa kama caretaker president tu, ana watch tu. Kanapenda uniform, kanataka tu. Siku nyingine kameingia supermarket kakipiga maraundi, school uniform ndio hii. Haraka haraka kakachange, kakatoa hizo nguo chafu, kakakuwa vizuri kama jesi. Halafu kakatokea hapo nje kwa counter hivi. Express akakuongelesha watu wa kulipwa. Kufika hapa kanasimamishwa na makara wati. Oh, sijui mbona unalipa. Kakarudi hapa kakauliza huyu mtu, Hizi ni sare. Huyo mtu akamake mistake akaambia ni sare. Alafu Yoke uzako ambie Tricky sana. Asanteni sana.
What's up? Make you